Martha Koome ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwaapisha Ma-jaji sita walioachwa nje wakati wa kuapishwa kwa wenzao hivi maajuzi jinsi ilivyopendekezwa na tume ya huduma za idara ya Mahakama, akisema jambo hilo linatambuliwa kikatiba. Akiongea wakati wa hafla ya kumuapisha Justice Daniel Musinga kuwa rais mpya wa mahakama ya rufani, Koome alielezea kutoridhika kwake na bajeti iliyotengewa idara ya mahakama na akasisitiza haja iliyopo kwa ufadhili zaidi.
I, Daniel Kiio Musinga, Justice of the Court of Appeal, having been duly elected the President of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God.
Huku akiahidi kushirikiana na rais mpya wa mahakama ya rufani Jaji Daniel Musinga, Jaji Mkuu Martha Koome amesisitiza kwamba watu wote waliopendekezwa na tume ya huduma za idara ya mahakama JSC sharti wateuliwe kuambatana na katiba, matamshi ambayo yalikaririwa na rais wa chama cha wanasheria humu nchini LSK Nelson Havi.
As the Chief Justice and as the chairperson of the Judicial Service Commission, and state that all persons recommended by the JSC and as directed by the Constitution must be appointed as judges. That is the law. I am a judge. I do not want to enter into any controversy.
You must deliver to the Court of Appeal victory at all costs and redeem the Court of Appeal from the shame of being the graveyard of jurisprudence.
Alitumia fursa hiyo kutetea uhuru wa idara ya mahakama ambao alisema umetishiwa na wadau wa sekta za umma na kibinafsi.
The independence of the judiciary remains under serious threat of capture, and the culprits, unfortunately, are not only limited to agencies within government or politics, but also include private sector, civil society, business community, others who are not named. To me, these unsolicited commands are tantamount to interference with the judge's independence, as the Constitution forbids any party or authority from directing us in the discharge of our duties.
Aidha, Koome alitangaza kwamba majaji wa mahakama ya rufani sasa watarejelea vikao vyao kwenye vituo vilivyoko nje ya jiji la Nairobi na ambavyo havijatumika tangu mwaka 2019 kwa ajili ya uhaba wa majaji. Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi na mkuu wa sheria Kihara Kariuki pia walimhakikishia Jaji Musinga ushirikiano wao katika kuhakikisha kwamba mahakama ya rufani inatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Even though we are all required to interpret the Constitution, the final and authoritative interpretation of the Constitution is vested in the judiciary, and that we always uphold.
But I would commend you to the three C's, which we spoke about so often when I was a judge. The C of courage, the C of collegiality, and the C of civility.
The executive can criticize other arms of government as its democratic right, but so can others. But we must do it constructively, and we must find solutions to our problems that will ensure we strengthen the governance of this country instead of weakening it.
Jaji Musinga aliahidi kuendeleza maono ya mtangulizi wake Jaji Ouko ambaye kwa sasa amepanda ngazi kuwa jaji wa mahakama ya juu.
And the vision that guides the court is to be, and I quote again, the ultimate custodian of appellate justice delivered with integrity, ease of access, effectiveness, responsiveness, transparency, and accountability to all. I am committed to providing servant leadership that will enable the court deliver on its mandates in the challenging times We find ourselves in.
Jukumu la kwanza la Jaji Musinga, ambaye ni rais wa tatu wa mahakama ya rufani, litakuwa kuwateua majaji wa kusikiliza rufaa iliyowasilishwa na serikali baada ya kuzimwa kwa mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia kwa mpango wa BBI, huku akiwa na kibarua kigumu cha kushughulikia mrundiko wa kesi ambazo zimefikia 8,412 kwa sasa. Bentroy Njue, Darubini ya